Nataka maombi kwa nyumba yangu. Nataka maombi niokolewe.
Nataka maombi kwa nyumba yangu kweli.
Nataka maombi, nataka maombi, nataka maombi kwa nyumba yangu. Nataka maombi niokolewe.
Nataka maombi kwa ndoa yangu kweli.
Nataka maombi, nataka maombi, nataka maombi kwa nyumba yangu. Nataka maombi niokolewe.
Nataka maombi kwa kazi yangu kweli.
Nataka maombi, nataka maombi, nataka maombi kwa kazi yangu. Nataka maombi niokolewe.
Nataka maombi kwa njia yangu kweli.
Nataka maombi, nataka maombi, nataka maombi kwa nyumba yangu. Nataka maombi niokolewe.
Nataka maombi kwa baraka zangu kweli.
Nataka maombi, nataka maombi, nataka maombi kwa nyumba yangu. Nataka maombi niokolewe.
Nataka maombi kwa ushindi wangu kweli.
Nataka maombi, nataka maombi, nataka maombi kwa nyumba yangu. Nataka maombi niokolewe.
Baba wa milele.
Baba wa milele, Baba wa milele,
Sema nami kama mtoto Baba.
Sema nami kama mtoto, sema nami kama mtoto, sema nami kama mtoto.
Sema nami kama mtoto Baba.
Sema nami kama mtoto, sema nami kama mtoto, sema nami kama mtoto.
Ni wewe, ni wewe Bwana, jawabu la maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, jawabu la maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, jawabu la maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, jawabu la maisha yangu.
Anaweza,
Anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana,
anaweza.
anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, aondoa.
Anaweza.
Anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana.
Ainua.
Yesu ainua Bwana, ainua, ainua Bwana, ainua, ainua Bwana, ainua, ainua Bwana.
Bwana wewe sehemu yangu.
Rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe,
Haleluya. Haleluya. Amani.
nafasi kutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, nikute mashaka sawa sawa na wewe, ongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
Haleluya. Anio.
Baba Mungu wetu na Mungu mwenye nguvu, tumesimama mbele zako mchana wa leo. Tunakualika ndani yetu Baba, upate kuishi ndani yetu Bwana, utuokoe na kutuongoza, manake Mungu unaweza. Tunaomba ndani yako Mungu pale kutembea nasi Baba, manake bila wewe sisi hatuwezi Jehova. Usipokuwa ndani yetu wala mbele zetu Mungu hatutaweza Baba, lakini kwa nguvu zako na kwa ushindi wako ukiishi ndani yetu Baba, ukituongoza kila saa kila wakati Baba Jehova, je, tutaishi kwa nguvu zako na kwa uwezo wako Bwana, tutafanikiwa, tutafunguliwa, manake Mungu unastahili kuabudiwa. Tunakualika mahali hapa Mungu pale kushuka Bwana, ili upate kuondoa kila roho ya vita, kila roho ya giza ambayo imetuzunguka, roho ya kunaswa Baba unaenda kuondoa, roho ya kufunga injili Baba unaenda kuondoa, roho ya kufunga ujumbe Mungu unaenda kuondoa, pepo la mwanamke ambao inatembea kila saa kila wakati, mali wali inakaa kwa hiyo mtu unaitambua unaelewa, mali hiyo ndege wa inatua kwa hiyo mtu unaijua unaelewa Baba, nasi tunaondoa, tunapokemea, tukiharibu, tunabomoa kila misingi ya giza, tunabomoa kila roho za giza Baba, roho za manyoka ambazo zimefungwa ndani ya nyumba za watu Baba, nasi tunaondoa hizo roho Baba Jehova, Unatambua kile ambacho huwa kinaandaliwa kwa hiyo nyumba Baba, nasi tumekataa tunapovunja kila madhabahu ya giza, madhabahu za wale worshiper, madhabahu za waganga na wachawi. Baba Mungu, naenda kuondoa roho ambayo imeachiliwa mbele yetu Baba, ya kuharibu maisha ya watu Baba, ya kuangamiza watu Bwana, ya kuua watu Jehova Jireh. Baba, hiyo roho unaenda kuondoa. Maana hiyo pepo limesimama inapodai kumwaga hiyo damu Baba, nasi tunakataa napopinga siku ya leo. Hakuna mmoja anaenda kumwaga hiyo damu, hakuna mmoja anaenda kuangamia Baba, hakuna mmoja anaenda kufariki Baba, bali hiyo roho tunaiondoa Baba, hiyo roho tunaiondoa. Roho ya kumwaga damu tunaondoa, roho ya kilio tunaondoa, roho ya kizunguzungu tunaondoa. Majaribu yote ambayo yanawekwa mbele yetu Baba, popote panapotembea tunajikwaa, tunapoenda kazini ni vita, tunapokuwa ndani ya nyumba ni vita, hata mahali tumekaa ni vita. Roho ya kuzunguka zunguka Baba, roho ya kunaswa naswa na giza Baba Mungu, siku ya leo lazima ondoa hiyo roho Baba, hiyo roho itoe. Huyo mwanaume hana uwezo Baba, kila ambacho ameandaa kwa hiyo kafara, bila anadai ya kwamba lazima atamaliza, bila anasema lazima nitakula. Baba Mungu, siku ya leo nasi tunaondoa hizo roho za kukula watu, hizo roho za kukula damu za watu. Baba, unaenda kuondoa, Baba, unaenda kutoa hiyo pepo ambayo limesimama inapodai kuangamiza. Haitatawala mbele yetu Baba, haitakaa ndani yetu Jehova, bali Mungu tunakaa napokemea kila kisiki ambayo kimesimama inapokaa ndani ya nyumba, visa na vurugu ambavyo vimesimama inapoishi ndani ya nyumba, Baba unaenda kuondoa, Baba unaenda kuondoa, Yesu unaenda kuondoa roho ya kutaabika na kuhangaika, roho ya kulia na kusumbuka ndani ya hii familia unaenda kuondoa. Hawana uwezo Baba, hawana uwezo Rabi, hawatatawala Baba. Haijalishi ni akina nani, wawe ni ndugu zetu, wawe ni dada zetu, wawe ni wakwe zetu, wawe ni roho zetu, ambao walisimama Baba, wakawa wapingani, wakawa wapinzani. Baba, siku ya leo unaenda kuwaondoa, unaenda kuwaondoa, unaenda kuwaondoa, unaenda kuondoa vita ambayo imesimama inapodai kuua, inapodai kuangamiza. Baba, siku ya leo Baba unaenda kutoa. Yesu anaenda kutoa.
Shida imetupata. Tunapolala tunaota ndoto mbaya, tunaota tukinyongwa kwa sababu ya madhabahu, tunaota tukikuliwa kwa sababu ya madhabahu, tunapewa vyakula usiku, tunakula kama tumelala. Baba, hizo madhabahu mahali ambapo tumesimama na sasa wanarudisha vita, wanasukuma visa, wanarudisha vyakula vichafu. Baba, siku ya leo hizo roho tunaondoa, hizo roho tunaondoa. Hazitakaa ndani yetu Baba, hazitatawala ndani yetu Baba, bali hizo sumu zao tunaondoa ndani ya miili zetu, tunaondoa ndani ya miili zetu ila madhabahu Baba, hizo damu ambazo walitupea wakiwa wamepitia ndani ya michele, tulidhani ni vyakula Baba, kumbe ni damu za wanyama, kumbe ni damu za watu ambazo walichanganya na vyakula ndani ya kanisa. Maana kanisa liko Baba kule kwa njema, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto. Baba, hiyo roho itatawala, hiyo roho inaweza Baba, bali tunataka kutufungua. Bali tulifungwa na watu, tulifungwa na manabii wa uongo. Baba, siku ya leo unaenda kutufungua Baba, unaenda kutuweka huru, unaenda kututenganisha Baba na hizo nira za familia, na hizo nira za wachawi, na hizo nira za waganga. Baba, tutenganishe Baba, tutenganishe Baba, tuweke huru. Tumesimama mbele yako Baba, na ijulikane wewe ni Mungu ambaye unajibu mnyonge, ambaye unatembea na yule Baba anayekuamini Jehova Jireh. Shuka siku ya leo, Yesu mwana wa Mungu, tunaomba utuongoze, tunaomba uishi ndani yetu, tunaomba ukae nasi Baba, tunaomba utuongoze Baba kwenye hizo ndoa Baba, tunaomba ukae ndani yako kwenye hizo kazi, tunaomba ukae hapo Baba, ili Mungu tufungue tunapoingia ndani ya hizo kazi Baba, tutafanya kwa roho wako, tutamaliza kwa nguvu zako, hata hiyo mishahara Baba, desturi ambayo imesimama Baba, tunafanya kazi lakini malipo ni ngumu, kulipwa ni shida Baba. Baba, unafanya kazi, mtu anaona kweli kazi ni nzuri, lakini inapofika wakati wa kulipa roho inakuwa nzito Baba. Hiyo roho ya kiburi ambayo inakaa ndani yao, Mungu, siku ya leo nasi tunaiondoa, nasi tunaondoa Baba, tunakemea. Sisi tunafanya hiyo kazi Baba, wakifurahia Baba, ndivyo wanaenda kufurahia wakitulipa hiyo pesa. Kila kigugumizi cha ndani ya hiyo pesa Baba, hata hiyo pesa unapopata inakosa kukusaidia Baba, tunaondoa Baba, tunaondoa kuanzia siku ya leo. Kazi ambayo tunafanya tukilipa hizo mishahara Baba, zitakuwa za manufaa, zitatuinua Baba Jehova Jireh. Baba, tuongoze, tutetee Baba Jehova Jireh, licha kwamba Bwana mai tunafanya kazi na wachawi, tunafanya kazi na watu ambao wameingia katika devil worship, tunafanya kazi Baba kwa watu ambao wengine ni wanatoa watu kafara ili wapate kufungua hizo kazi. Tunaomba kuanzia siku ya leo Baba, hizo roho zao za kutoa watu kafara hazitatuingia Baba Jehova Jireh. Tutafanya kazi Baba, lakini watoto wetu Mungu hawatatolewa kafara Baba. Tutafanya kazi Jehova, tutalipa hizo pesa Baba, lakini hiyo pesa Rabii haitaleta matanga kwa nyumba, haitaleta magonjwa kwa nyumba Baba. Hiyo roho tunaondoa Baba, hiyo roho tunaondoa. Pesa chafu Baba ambazo wanaenda wanatengeneza ndani ya bahari, waganga wanakalia, wanaganga pesa. Tunapopewa hiyo pesa inakuwa ya kutoa mimba, inakuwa ya kuua watoto, inakuwa ya kuleta vita, inavuruga ndoa. Baba, hiyo roho itoe Baba, hiyo roho ing'oe. Roho Mungu shuka ndani yetu Baba, chochote kile ambacho kitaingia kwa mikono yetu Mungu Baba, utakibariki Baba, utakiwekea wakfu vyakula vyote ambavyo tunaenda kukula Baba, tutakula kwa uwezo wako Baba, maana wewe ndio utakuwa umeamrisha hizo vyakula viwe mbele yetu Jehova Jireh. Mipango yote ya shetani ndani ya vyakula Baba, Mungu anaenda kumuondoa kila kasoro zote ambazo ibilisi ameandaa ndani ya Ukristo wetu Baba, Mungu anaenda kuondoa. Tunaomba kuanzia siku ya leo Baba, utembee nasi Baba, tuinue kiimani, tutetee maana unastahili, tusamehe kila makosa na dhambi zote ambazo tumetenda, maovu yote Baba Jehova ambayo amejaa ndani ya mioyo yetu, tunaomba Mungu tuondolee, tubadilishe Baba Jehova Jireh, tuwe wapya mbele yako Baba, tuzae upya tena, tubatize upya Baba Jehova, tunapotembea nawe Mungu, Nasema ni asante Baba Jehova. Tawala watoto wetu Bwana, tawala familia zetu Jehova, tuokoe ukitulinda Baba, maanake wewe ndio msaada wetu. Napenda kuthibitisha hili ombi na kulijibu kwa nguvu zako. Nasema Mungu unastahili kuabudiwa, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.